Ninamwita Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, Mheshimiwa Mohamed Issa Khalifa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Na mimi nianze kwa kukupongeza wewe mwenyekiti pamoja na mwenzako Mheshimiwa Mwanyika kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana ndani ya bunge hili kuwa wenye viti wetu. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, lakini na mawaziri Mheshimiwa Jenista na sasa kaingia Mheshimiwa Deo na manaibu waziri. Kwa kweli tunawapongeza kwa kazi zenu nzuri, mnafanya vizuri sana kuitumikia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze mchango wangu katika hotuba ya Waziri Mkuu eneo hili la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wa Mbinga vijijini kama tunavyoitwa vijijini ni wakulima. Tunalima vizuri kahawa, tunalima vizuri mahindi, tunalima vizuri maharage, lakini na mazao mengine ngano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hiki tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mvua imenyesha vizuri, tumelima vizuri, mazao yameota vizuri. Pamoja na kwamba mvua imekuwa kubwa na uharibifu mwingine umetokea kwenye miundombinu, lakini kwa upande huu wa mazao tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mvua hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru pia serikali kwa mpango ule wa mbolea za ruzuku. Na sisi wananchi wa Mbinga hatulimi bila mbolea. Mbolea ndiyo mwafaka kabisa, ndiyo mwarobaini katika kilimo chetu. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, mpango huu umekuwa endelevu mwaka ulioendelea, mwaka uliopita na mwaka huu tumepata mbolea za ruzuku bila usumbufu wowote. Sasa mazao yanaonekana mashambani. Mazao yanaonekana mashambani, hali ambayo sasa inapelekea hofu kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye zao hili la mahindi hapa karibuni pameibuka hofu kubwa sana, kwa sababu wananchi mpaka leo ninavyoongea hivi bado wana mazao ya mahindi ya mwaka uliopita. Naongelea nini hapa Mheshimiwa Mwenyekiti? Kuna shida kubwa la soko la mahindi ndani ya nchi yetu. Mahindi ya mwaka jana bado hayajaisha, na sasa tunakaribia mavuno, na kwa namna ilivyo tutakuwa na mavuno mengi sana katika jimbo langu la Mbinga vijijini na hata mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Wananchi wamenituma, wameishukuru serikali kwa kutoa mbolea hizi, lakini wanaitaka serikali itafute soko hili la mahindi. Kwa namna ilivyo, kwa mazao yaliyopo mashambani mwaka huu inawezekana tukawa na shida kubwa. Na mwenyekiti, wewe unajua wananchi wetu hawa wasipopata soko lenye uhakika wanaacha kulima, na wakiacha kulima nchi yetu itapata shida, tutaingia kwenye majanga ya njaa. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Kilimo, imefanya vizuri kwenye mambo haya ya input. Sasa ifanye vizuri baada ya mazao haya tupate masoko. Iko hofu kwamba tumefunga mipaka, iko hofu kwa wakulima hawa kwamba tumefunga mipaka, lakini na uhakika mipaka haijafungwa. Kwa hiyo niombe wizara hii ipite iwahakikishie wakulima kwamba awamu hii mazao yao yatapata soko. Mazao ni mengi sana. Sehemu nyingine ambayo nataka niizungumzie Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia kengele, ni eneo la ukubwa wa haya maeneo ya kiutawala. Maeneo haya tumezungumza hapa mara kadhaa kwamba yako maeneo makubwa sana, na juzi wakati Mheshimiwa Kakunda anaongea, Mheshimiwa Spika alisema lakini yako maeneo pia madogo sana. Sasa ombi langu hapa haraka haraka, haya maeneo makubwa tuyaangalie kwa jicho la kipekee. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya Mbinga au jimbo la Mbinga vijijini lenye ukubwa mkubwa sana, kata 29, tarafa 5, leo hii magari ya ambulance yako mawili tu. Hivi yatahudumia wapi? Yatatoa huduma gani? Lazima tuangalie namna tunavyopeleka hizi huduma. Tumeelewa kwamba sasa hivi serikali inaboresha miundombinu kwenye maeneo haya, kwa hiyo haipendi sana kuelekea kwenye kugawa, lakini sasa tutoe kipaumbele, tupeleke hizi huduma kwa namna ya ukubwa wa yale maeneo.
Ikibidi hata mishahara, mimi mwenye jimbo kubwa basi nipate mshahara mkubwa ili niweze kufika haraka kwenye huduma hizo kuwahudumia hao wananchi. Natoa ushauri tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Ikibidi kwenye kupeleka vituo vya afya, basi maeneo haya yenye ukubwa haya yasiende jumla jumla, lakini hata kwenye ile jimbo mfuko ule wa jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kigezo kinakuwa labda idadi ya watu, lakini twende mbele zaidi, tuangalie sio idadi ya watu tu, tuangalie pia hata ukubwa wa maeneo haya iwe kigezo, kwa sababu mwenzako atatumia tenki moja kuifikia labda jamii, tenki moja, lakini wewe ili umalize jimbo unatumia tenki 10. Kwa nini usipewe kipaumbele wewe kuongezewa hata mshahara, kuongezewa huo mfuko wa jimbo, kuongezewa jimbo allowance, ili ufanye kazi hizi na wananchi hao wafurahie? Kwa hiyo unaona mwenyekiti, watu hawa sehemu zingine unaona wanasema mtu huyo haonekani, haonekani, kwa sababu kuwafikia inakuwa ngumu. Lakini ukiongeza huu mshahara, ukaongeza na jimbo allowance, huyu mtu atafika kirahisi sana na wananchi wataiona serikali inafanya kazi vizuri sana. Lakini eneo jingine ambalo nataka ulisema haraka haraka Mheshimiwa Mwenyekiti ni hili eneo la Kikokotoo. Dakika moja tu. Dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Kikokotoo imezungumzwa hapa na Mheshimiwa Gambo vizuri sana. Na hapa ndani tuliaminishwa kwamba formula hii mpya itawanufaisha hawa wanaokwenda, watakaopata hiki kikokotoo kipya.
Mheshimiwa Benaya, naomba hitimisha tafadhali, hatuna muda.
Nahitimisha hivi. Hapa nina mifano ya watu wa level moja aliye.
Mheshimiwa Benaya, tafadhali hitimisha hoja yako tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaizungumza wakati mwingine. Asante. Naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Benaya. Kwa